Karibu sana mtazamaji wetu katika kipindi cha PAMBANUA, kipindi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibuni sana. PAMBANUA ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na sheria na yale yote yanayohusiana na haki za binadamu. Na leo hii tutajikita katika haki za binadamu na pia vile vile kisheria. Tunazungumzia ukeketaji. Kumbuka tu kila Februari 6 mataifa duniani huungana pamoja katika kuadhimisha siku ya kupinga ukeketaji duniani ambayo unaadhimishwa kila Februari 6 na tangu 2003, miaka 12 sasa siku hii imekuwa ikiadhimishwa. Basi kuzungumza hili tunaye afisa dawati la jinsia na watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye pia ni mwanasheria Naemi Silayo. Karibu sana.
Asante.
Naam, Naemi, tuanze moja kwa moja tunapozungumzia ukeketaji. Kwanza hii dhana ukeketaji kwa mtu mwingine ambaye anaweza haelewi vizuri, anajua hivi ukeketaji ni nini? Tunaposema ukeketaji ni nini?
Asante. Ukeketaji kwa lugha rahisi ni tohara kwa mtoto wa kike, kwa sababu neno tohara wengi wanalifahamu. Tumezoea kwamba watoto wa kiume wanatahiriwa. Sasa kuna baadhi ya jamii katika nchi yetu na hata nchi zingine duniani ambapo wamekuwa wakifanya tohara hii kwa mtoto wa kike. Ila sasa kwa lugha ya Kiswahili fasaha tu, kwa mtoto wa kike akifanyiwa kitendo hicho, basi tunasema ni ukeketaji, ambapo anakuwa anakatwa maumbile yake, sehemu zake za uke. Na kuna aina tofauti za ukeketaji ambao unafanyika. Kuna makabila au jamii wanawakata, kuna wengine sijui wanawasugua. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kwa kweli ni vya kidhalilishaji, ni vya kiukatili ambavyo wanafanyiwa watoto wa kike na wanawake, kwa sababu pia mara nyingi dhana hii tukisikia tunakuwa zaidi tunamwangalia mtoto wa kike, lakini pia zipo jamii ambazo mwanamke mtu mzima kabisa anajikuta na yeye analazimishwa kukeketwa. Unaweza kukuta ametokea kwenye kabila ambalo hawafanyi ukeketaji, lakini labda anakuwa anaolewa na mwanamume ambaye wanaamini kwenye ukeketaji, kwa yule mwanamke analazimishwa na yeye kukeketwa.
Umezungumzia kwamba kuna makabila yanaendelea kukeketa hata kama mtu ndio hivyo mwanamke kaolewa anakuja kule anakeketwa. Kwa nini haya makabila yanatekeleza hii dhana ya ukeketaji?
Asante. Dhana nzima ya ukeketaji ina mahusiano makubwa sana na mila na tamaduni. Ni dhana ambayo imejengeka kwamba ni tamaduni ya jamii fulani, wanaamini kwamba kwa kumfanyia hivyo mtoto wa kike basi ndio ukamilifu wake, ndio anakuwa tuseme mwanamke sahihi, amekamilika. Na asipokeketwa basi anaonekana ni watofauti, kuna kitu ambacho kitakuwa hakijakamilika. Umeona, na wana sababu nyingi sana, wanasema ataolewa, asipokeketwa hataolewa, inaleta heshima kwa jamii, kama familia ile wasipomkeketa na wao wanaonekana hii familia ya ajabu, kwa nini sisi hapa jamii yetu yote lazima mtoto wa kike akeketwe? Kwa hiyo asipokeketwa basi hata ile familia yake au wazazi wake wanaonekana sasa wanatofautiana na jamii nzima. Kwa hiyo ni dhana ambayo imejengwa zaidi na swala zima la mila na tamaduni, na ndio maana tumekuwa na changamoto sana tunapozungumzia au tunapojaribu kusema jamani, ukeketaji ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu kubadilisha mila ya mtu, kubadilisha tamaduni ya mtu sio kitu rahisi. Ni kitu ambacho watu wamekifanya kwa miaka mingi, na wakati mwingine tumekutana na maswali magumu sana tukienda mikoani huko. Unakutana na wamama ambao walishakeketwa, anakwambia mimi nimekeketwa, mbona na watoto 9 na watoto 10, wewe unaniambia ukeketaji leo kwamba utaleta athari za kiafya, sijui naweza nikafa, naweza nisijifungue, mbona mimi nimejifungua? Lakini wataalamu wa afya wanatuambia kabisa kwamba ukeketaji una madhara makubwa sana kwa mwanamke. Ila sasa
Na kwa mujibu wa wataalamu wa afya, madhara makubwa mbali ya hiyo kutoka damu nyingi, madhara gani mengine ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanamke au binti aliyekeketwa?
Asante. Kwa sababu kitendo hichi zamani, amini miaka ya nyuma kilikuwa kinafanya kwa watoto wa rika fulani, wengine kuanzia umri wa miaka 10, 12. Kwa hiyo hawa ni watoto ambao tayari wamejitambua na hawaendi kwa kukubali kwao. Kwa hiyo athari kubwa ya kwanza ni ile athari ya kisaikolojia, kwa sababu mtoto huyu anashinikizwa, analazimishwa kufanyiwa kitendo hichi. Alafu ni kitendo, sio kwamba ni kitendo cha kufurahia, kina maumivu makali sana, kwa sababu kumbuka kinahusisha kukata nyama ya mtu na kinafanywa katika hali ya kificho. Zana zinazotumika sio salama, sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukapata sasa hiyo jinsi huyo binti anajisikiaje katika hiyo process nzima ya kupelekwa mpaka na kukeketwa. Kwa hiyo athari kubwa ya kwanza tunaangalia ni ile Athari ya kisaikolojia ambayo anaipata binti yule. Then madhara mengine yanayoambatana nayo ni pamoja na kuweza kupoteza damu nyingi au wakati mwingine kupata maambukizi, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, vifaa vinavyotumika sio sahihi. Ni vitu wembe na nini, visu ambavyo hawa mangariba sio kitaalamu, hakuna dawa zilizokubalika za kiafya ambazo wanapewa baada ya, wengine ni mitishamba na nini. Kwa hiyo unajikuta yani uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ni uko juu sana. Wakati mwingine pia watoto hawa wanajikuta wakija kuwa watu wazima, wana uwezekano mkubwa wa kupata fistula, kupata shida wakati wa kujifungua kutokana na njia yake ya mkojo kuwa imeathirika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina athari kubwa sana zaidi ya jinsi sisi ambavyo tunaweza tu tukafikiri.
Tunaweza kuidhani Afrika sana sana mila ndio imekuwa ikitekelezwa sana na mataifa kama Ethiopia, Somalia kubwa sana.
Ndio.
Hapa nchini Tanzania wapi hasa maeneo gani ambayo yakitekeleza eneo mila hii?
Mikoa ambayo kwa kweli idadi ya watoto wanaokeketwa ni kubwa tunao mkoa wa Singida. Mkoa huu umekuwa ni unakithiri sana katika masuala ya ukeketaji, Manyara, Mara, Dodoma na hata Kilimanjaro. Kuna baadhi ya wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro pia bado wanaamini katika kukeketa wanawake na watoto wa kike. Na ukiangalia kwa takwimu inaonyesha kwamba ukeketaji hapa Tanzania ni asilimia 15. Na inasikitisha zaidi, kwa mfano mimi kuna wakati nilikuwa nasoma makala fulani huko Misri, ukeketaji unafanywa na wataalamu, lakini bado wanakataa kwamba ni kitendo ambacho sio sahihi, ni udhalilishaji, ni ukiukaji wa haki za binadamu. Na wanaharakati kule nchini Misri wamekuwa wakihangaika kusema kwamba ukeketaji usiwepo. Na ukiangalia sasa hao ni wanafanya kwenye hospitali na wanaofanya kitendo hicho ni wataalamu. Sasa tunajiuliza sisi hapa Tanzania ambapo kitendo hichi kinafanywa na mangariba, hawa mangariba hawana utaalamu wote zaidi ya huo uzoefu waliozoea kufanya kitendo hicho kwa siri, na kwamba sasa hivi imefikia wakati baada ya kuona kwamba sasa kelele zinakuwa ni nyingi, wengine wameanza kuamua kukeketa watoto wachanga pale wanapozaliwa hapa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania?
Katika baadhi ya hiyo mikoa niliyoitaja wanakeketa wale watoto wachanga kabisa. Kwa unakuta mama yule anakuwa anakubali kwamba mtoto wako sasa inabidi akeketwe, na unajua kitendo hichi sasa hakitakiwi. Kwa hiyo wale mangariba wanakubaliana na wakunga, watakuja hospitali pale, yule mtoto atakeketwa akiwa mdogo kabisa, ili kutufanya sasa sisi akija kuwa mkubwa huku mnapokuja kupiga kelele, huyu mtoto tayari alishakeketwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani sisi tunavyokuwa na harakati za kusema jamani hatutaki ukeketaji, na wao wanakuja na mbinu za kuangalia sasa tunafanyaje ili tusiweze kukamatwa au kuchukuliwa.
Mbinu mpya. Tangu 2013 mpaka sasa tumekuwa tunapiga vita hii na unaona mbinu kumbe zimeshaanza kubadilika. Ninyi kama wanaharakati na mnaopiga vita hii, kuna mafanikio yote ambayo mmeweza kuyaona au kuna haja ya kubadilisha sasa mbinu hizi?
Kwa kweli kwa upande wa mafanikio nachoweza kusema bado mwamko ni mdogo, kwa sababu kwa mfano tu tukiangalia kwa kalenda ya jamii ambazo zimekuwa zikikeketa hawa watoto, wanaamini kwamba kila mwaka unaogawanyika kwa mbili ni mwaka wa ukeketaji. Kwa hiyo utakuta zinafanyika sherehe kubwa sana katika jamii hizo na watoto wengi sana wanachukuliwa kwenda kukeketwa. Sasa ukiangalia takwimu ile, mfano 2014 katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara, ni wilaya moja tu hiyo, zaidi ya watoto 1400 wamekeketwa. Sasa hiyo inakupa picha kwamba bado tatizo ni kubwa. Kwa upande mwingine naweza nikasema kidogo kidogo sana kumeweza kuwa na miamko katika baadhi ya jamii. Kwa maana ya watu wanaweza wakaenda kuripotia matukio haya. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna eneo linaitwa Kitunda. Hili ni eneo ambalo linasifika sana kwa kuwepo jamii ya watu wanaotoka huo ukanda wa Ziwa, mikoa ya Mara, huko Shinyanga na nini. Na jamii ile kwa sababu wamekuwa wakifanya kitendo hicho huko kwao, wamekibeba, wamekileta mjini. Kwa hiyo wakati mwingine hapa hapa Dar es Salaam ambapo utaona kwamba vyombo vya habari ni vingi, uwezo wa kupata taarifa ni mkubwa sana, vituo vya polisi ni vingi, lakini bado watu wengine wanakeketwa wakiwa hapa hapa Dar es Salaam. Ni hali ya kusikitisha sana.
Sasa mnakuja na mbinu gani kuweza kudhibiti, kupunguza au ikiwezekana kuliondoa kabisa?
Kwanza labda kabla tujaangalia mbinu, tuangalie labda kwa nini basi vitendo hivi vinaendelea kuwepo. Kwanza mimi naweza nikasema ni ule kwamba tumekosa ule utashi wa kisiasa. Yaani ukiangalia wanasiasa katika ajenda zao, swala la ukeketaji sio ajenda ya kisiasa, sio jambo ambalo wataliongelea kwamba jamani, mimi mkinipa kura nitahakikisha tunatokomeza ukeketaji.
Hiyo sijawahi kusikia mimi mwanasiasa anazungumzia hivyo. Kwa hiyo swala zima la haki za binadamu kwa upande mwingine unajiona kwamba bado viongozi wetu hawajalipa kipaumbele. Ukiangalia jeshi la polisi na lenyewe sio kipaumbele swala la ukeketaji, kwa sababu katika mikoa wanayofanya hivyo sio kwamba hakuna vituo vya polisi, na najua bado tutaongelea kipengele cha sheria. Ukeketaji ni kosa la jinai, limewekwa kabisa katika vitabu vyetu vya sheria na polisi wanajua hilo, na sio kwamba hao polisi wanatoka kwenye jamii ambayo sijui iko wapi, wanatoka katika jamii hiyo hiyo. Kwa hiyo wanajua kabisa leo kijiji fulani kutakuwa na hizi sherehe, lakini nini kinafanyika? Sio kitu ambacho kinakuwa kipaumbele. Lakini tukizungumzia masuala ya ujambazi, sijui majangili, watu wameiba pembe za ndovu, sijui wamefanya nini, hivyo ndio vitu ambavyo polisi wanaona kwamba ni kipaumbele. Lakini swala zima la ukeketaji bado halijapata ile utashi wa kisiasa ili taasisi zote za serikali ziweze kusimamia na kujua kwamba wajibu wao ni nini kwa mujibu wa sheria.
Ninyi sasa nini mmefanya ili kuhakikisha angalau mnabadilisha mtazamo huo na mnaenda nao kwa pamoja?
Asante. Nikija sisi kwa upande wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, sisi ni waratibu wa mtandao ambao tunaita ni mtandao wa kupinga ukeketaji, na mtandao huu unajumuisha mashirika takribani 10, na mengine yakiwa hapa Dar es Salaam na mengine yakiwa mikoani. Na katika mtandao huu tunayo mashirika ambayo pia ni asasi za kidini, kwa sababu tunaamini pia unapozungumzia swala la kubadilisha imani za watu katika mila fulani au katika tamaduni fulani, au kubadilisha tunaita ile mindset, ufikiriaji wa watu kwamba jambo hili inawezekana tulikuwa tunalifanya zamani, lakini sasa hivi wakati umebadilika na sisi tubadilike, na lina athari 1 2 3. Linahitaji pia kwa kweli pia wakati mwingine tushirikiane na watu wa viongozi, taasisi za dini. Kwa hiyo mtandao huu pia unajumuisha mashirika ambayo ni ya kidini. Na kwa kupitia mtandao huu tumeweza sasa kuratibu kazi mbalimbali na moja kubwa kabisa ni kutoa elimu. Elimu kwa jamii zile ambazo ukeketaji uko juu, na elimu kwa jamii zozote tu za Watanzania, hata wale ambao hawaamini katika ukeketaji, kwa sababu changamoto nyingine tunayoipata, unaweza kuta mtu yupo ametoka kwenye jamii ambayo haiamini katika ukeketaji wala hawafanyi ukeketaji, lakini katika sasa hivi tuna michangamano mikubwa sana, akaolewa kwenye jamii au watoto wake wakajikuta, afu wanajikuta sawa wanalazimishwa kukeketwa kwa kwambia kwamba nyie hamjakamilika kwa sababu bado hamjakeketwa. Kwa hiyo tumejaribu kutoa elimu. Kingine kikubwa ambacho tumekifanya sasa hivi ni pia kutoa elimu kwa hao wasimamizi wa sheria, jeshi la polisi na hata wa mahakama, kufahamu sheria, kwa sababu pia sheria zimekuwa zikibadilika mara kwa mara. Kuna sehemu zingine utafika utakuta kuna mahakama, lakini watendaji wale wa mahakama hawajui hata sheria kwamba sasa hivi sheria ya makosa ya adhabu inasema kwamba ukeketaji ni kosa la jinai. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo tumejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunazidi kutoa elimu ili jamii ifahamu kwamba ukeketaji ni ukiukwaji wa haki za binadamu na hususan haki za mtoto wa kike na mwanamke, na vile vile ni kosa la jinai, na kwamba watu wanatakiwa waishi kwa kutii sheria na ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mtazamaji, kumbuka kipindi hewani ni Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na leo hii tunazungumzia ukeketaji kama ilivyo kawaida kila mwaka Februari 6, basi mataifa mbalimbali duniani huungana kwa pamoja katika siku ya kupinga ukeketaji duniani ambayo kwa mwaka huu basi itafanyika kule hapa nchini Tanzania, itafanyika kule Singida. Mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi, hebu tupate tangazo alafu, lakini naambia tangazo haliko tayari, basi tuendelee na kipindi chetu. Naomi Silai ndio afisa dawati la jinsia na watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mgeni wetu akizungumzia swala hili la kupinga ukeketaji. Ni mwanasheria wewe, sheria zetu zinasemaje kuhusiana na wale wanaotekeleza vitendo hivi vya ukeketaji?
Asante. Kwanza tufahamu kwamba Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa na Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Afrika. Na Tanzania kwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa na kuwa mwanachama wa Umoja wa Afrika imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa na mikataba mbalimbali ya kikanda. Na katika mikataba hii kuna mikataba ambayo moja kwa moja inazungumzia kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia, haki za binadamu, thamani au utu wa mwanamke na utu wa mtoto wa kike. Na tukija kwenye upande wa mikataba ya kimataifa, tunaona tunayo tamko la haki za binadamu ulimwenguni la mwaka 1948 ambalo linapinga na kukemea vitendo vyote ambavyo ni ukatili na vitendo vyote ambavyo ni vya udhalilishaji na vitendo vyote ambavyo vinamfanya mwanamke asione kwamba sasa yani na yeye yuko sawa kama binadamu mwingine.
Umeona? Vile vile tunalo mkataba wa kupinga aina zote za ukatili dhidi ya wanawake. Huu ni wa mwaka 1979 au unaitwa kama CEDAW. Mkataba huu nao unakataza kabisa ukatili kwa wanawake ikiwemo ukeketaji. Tukija pia tunao mkataba wa nyongeza wa Afrika ambao unazungumzia masuala ya haki za watu na haki za wanawake, ambao pia mkataba huu na wenyewe pia umekataza ukeketaji ikiwa kwamba ni mojawapo ya udhalilishaji au ukiukwaji wa haki za binadamu. Tukija sasa Tanzania kama nchi, na sisi tunazo sheria mbalimbali. Tunayo sheria ya adhabu, Penal Code, sura ya 16. Sheria hii katika kifungu cha 169A kinaonyesha wazi kabisa kwamba ukeketaji ni ukatili kwa watoto, kwa sababu kinasema mtu yoyote ambaye atamlazimisha mtoto kwenda kufanyiwa ukeketaji au atamfanyia mtoto au atampeleka mtoto kwenda kufanyiwa ukeketaji, huyu mtu amefanya kosa la ukatili kwa mtoto na anastahili adhabu kwa mujibu wa sheria. Na adhabu iko wazi tu kwamba anaweza akapata kifungo sio chini ya miaka 5 au hakitazidi miaka 15 au faini ya shilingi 300,000 au adhabu zote kwa pamoja, kwamba anaweza akajikuta anahitaji kutumikia kifungo na anahitaji kulipa faini. Na vile vile sheria hii imeenda mbali zaidi na kusema kwamba atatakiwa pia kumlipa yule mtoto aliyefanyiwa kitendo kile, yani kama
Imeainisha malipo ya kifedha, malipo ya nini?
malipo ya kifedha, lakini haijataja sasa kiasi gani, lakini kwamba atatakiwa sasa kulipa fidia kwa yule mtoto ambaye amefanyiwa madhara haya.
Imeainisha kiasi
Kwa hiyo ina maana kwa mujibu wa mahakama itakavyoona kwamba ni kiasi gani kinafaa, basi yule mtu atastahili kulipa kile kiasi.
kinafaa. Na hizi sheria ni kwa ajili ya mtoto tu au na hata kwa wale mtu mzima? Maana nasema kwamba ukeketaji pia unafanyika hata kwa watu wazima.
Ndiyo.
Sasa
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo bado tunayo katika sheria. Sheria hii au kifungu hichi cha 169 kinazungumzia mtoto. Kinasema kwamba ukeketaji ni kosa la jinai kwa mtu yoyote chini ya miaka 18. Na kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, mtu yoyote chini ya miaka 18 ni mtoto. Kwa hiyo ina maana wanawake wote kuanzia miaka 19 na kuendelea, kwa mujibu wa sheria hii, ina maana kwamba wao wanakuwa sheria haijawalinda. Na hiyo ndio changamoto ambayo tumekuwa bado tukiipigia kelele kwamba kifungu hichi kiseme tu kwamba ukeketaji ni kosa la jinai bila kuweka umri moja kwa moja, kwa sababu inajikuta sasa linabagua wale wanawake watu wazima ambao bado na wao wanajikuta wanafanywa vitendo hivyo, wengine kwa kulazimishwa na kuna wengine bila hata kujua. Kuna makabila ambayo tumepata cases wanawake wanafanyiwa ukeketaji pale anapoenda kujifungua. Kwa unakuta ile familia mwanamume wale mama mkwe na mawifi na nini wanaenda wanaongea na wakunga, huyu akija hapa kujifungua huko utamaliza ajenda. Kwa hiyo yule anatoka kule ameshakeketwa. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa hajui. Baadaye sana wanashangaa, mbona anakuwa na maumivu haya, mbona anakuwa hivi? Ndio anajua kumbe alishakeketwa. Kwa sababu mara nyingi sio kitendo ambacho mtu ataridhia kwamba sawa nakubali nendeni mkanikekete. Kwa hiyo wamejikuta wengine wanafanya hivyo bila ridhaa zao na bila kufahamu.
Tangu hizo sheria kuna watu wote wameshatiwa hatiani kutokana na sheria hizi?
Na hiyo ndio changamoto nyingine kubwa ambayo nadhani pia jamii bado inashindwa sasa kupata somo, kwa sababu tumeona hata vyombo vya habari vimekuwa viko mstari wa mbele sana katika kuripotia au kufanya ufuatiliaji wa zile kesi ambazo labda wanahisi ndio zina jamii inapenda kuzisikia, kesi za ujangili, kesi za ujambazi, sijui nani aliongea nini, lakini masuala ya ukeketaji kesi zake nyingi haziwi publicized, hazisemwi ili jamii ifahamu kumbe haya ukeketaji ni kosa na kumbe mtu aliyefanya hivi alikamatwa, alilipa faini, aliambiwa kifungo miaka 10 jela, wilaya fulani, mkoa fulani.
Msikiki.
Bado hiyo ni changamoto.
Lakini kwa ufuatiliaji wenu sheria hizi zimesha kukamata watu na kuwafunga?
Ndiyo, wako watu ambao wameshawekwa hatiani na hatua za kisheria zikachukuliwa dhidi yao. Lakini changamoto kubwa nyingine ambayo bado tunaipata kama nilivyosema hapo awali ni jeshi la polisi. Kwa sababu utakuta sasa kwenye jamii ambayo labda wanaamini ukeketaji, hebu tuseme labda kule Tarime, mtu anaenda na anawaambia jeshi la polisi, huyu mzee fulani alitaka kwenda kumkeketa mtoto. Polisi wale nao ni sehemu ya ile ile jamii, kumbuka. Sio kwamba wanakuja kutoka mbali. Polisi mara nyingi pia wanakuwa ni sehemu ya ile jamii. Kwa hiyo baadaye unakuta masuala ya rushwa yanaanza kuingia na nini, sisi tuko hapa pamoja, mtoto huyu. Mwishoni familia ile wanatoa hela kidogo, mzazi yule anaachiwa. Kwa hiyo unakuta haifiki katika hatua za mbele zaidi. Kwa hiyo hii na yenyewe bado imekuwa ni changamoto katika.
Hapo awali umezungumzia kwamba mara nyingi ukeketaji unafanyika katika miaka inayogawanyika kwa mbili, na ukatupa zile takwimu kwamba kuna watoto walikimbia kwenda kujificha.
Je, nini mnachofanya kuhakikisha basi miaka hiyo angalau nanyi mnaongeza nguvu zaidi kuhamasisha jamii zaidi, kuhamasisha wasimamizi wa sheria ikiwa manake polisi na wananchi kwa ujumla, ili kuhakikisha basi hawa watoto wakeketwi na hata wale waliokimbia kwenda kwenye maeneo ya watu basi wakirudi makwao wasije wakakeketwa tena?
Asante. Hilo kweli ni kwa upande mmoja tunajitahidi kama asasi za kiraia na sisi kama mtandao wa kupinga ukeketaji, lakini changamoto kubwa tunayoipata ni ukosefu wa rasilimali, na kwa rasilimali namaanisha rasilimali fedha. Wakati mwingine imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana utakuta kampeni hizi zinakuwa kama ni za msimu, yani zinaibuka pale ambapo labda ndo mwaka wa ukeketaji au tunakaribia siku ya kupinga ukeketaji duniani. Lakini tunaamini kwamba serikali ingekuwa imetuunga mkono, kwamba ikawa ni ajenda ya serikali. Serikali ina nguvu, serikali ina rasilimali watu, ina rasilimali fedha, kuna taasisi, kuna viongozi watendaji katika serikali za vijiji, kuna kama hivyo jeshi la polisi. Yaani serikali ina mkono mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana juhudi hizi au harakati hizi zisingekuwa za msimu, zingekuwa ni harakati endelevu, kwamba mwaka huu 2015 sio mwaka unaogawanyika kwa mbili, lakini tungekuwa tukiendelea kupiga kelele na kuongea na kuelimisha jamii kwamba ukeketaji ni ukiukaji wa haki za binadamu na wote wanaohusika waweze kuchukuliwa hatua na nini na nini. Lakini utaona kwamba kwa sababu mwaka huu sio mwaka wa ukeketaji, na nguvu kidogo inapungua inapokuja kwenye asasi za kiraia kwa sababu ya hiyo changamoto za rasilimali watu na wakati mwingine rasilimali fedha.
Ndio napungua
Alafu ikija 2016 ndio sasa tutaibuka tena. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo serikali na yenyewe kwa kweli inabidi lilipe kipaumbele, na inasikitisha kwa sababu katika Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watoto ipo ile inaitwa National Action Plan, mpango mkakati wa kitaifa.
kwa taifa.
Na mpango huu unazungumzia kabisa swala la kutokomeza ukeketaji kabisa kutoka asilimia 15 ambayo kama taifa turudi kwenye sifuri. Lakini tangia mkakati huu umeanza, ukiangalia labda ni wangapi wamefikishwa mahakamani au idadi imepungua, hapana. Sana sana sasa hivi kilichotokea wakati mwingine sasa ndo hawa jamii zile ambazo zinafanya ukeketaji imeingiwa na hofu kidogo, kwa sasa wameanza kukeketa watoto wadogo au wanafanya kwa kificho zaidi, lakini bado vitendo hivi vinaendelea kufanyika.
Vipi kwa wale watoto ambao walitoroka, idadi mnayo? Mna mpango gani kuhakikisha basi wanaporudi katika familia zao hawadumbukii tena, hawakamatwi kwa nguvu na kukeketwa?
Asante. Kubwa ambalo watoto hawa ambao wanatoroka na kukimbilia katika vituo ambavyo wanaweza wakapata hifadhi, wanapokuwa katika vituo vile, mara nyingi sana tunajaribu kuwajengea uwezo, kuwapa elimu, waelewe, na elimu hii ni pia kuwawezesha kwamba hata wanaporudi nyumbani, anapoona analazimishwa basi arudi na kutoa taarifa. Si maana sasa itakuwa haina mantiki kwamba ameweza kutoroka na kutoka kufanyia ukeketaji, alafu akirudi nyumbani anabanwa, anakeketwa tena. Kwa hiyo ni kuzidi kuwajengea uwezo ili waweze sasa kwamba hata watakaporudi katika familia zao bado wakijikuta wanalazimishwa kukeketwa waweze kuchukua hatua zingine. Na elimu hii pia sasa hivi tunajitahidi kuangalia kwamba pia tunaweza kuitoa kwa watoto wa kiume, kwa sababu pia dhana nzima ya ukeketaji ukiangalia imejengwa pia kwamba ndio ukamilifu wa mtoto wa kike na kumwandaa kwenda kuolewa. Na mara nyingi sana tunapozungumzia ukeketaji pia tunazungumzia dhana nzima ya ndoa za utotoni, kwa sababu mtoto akishakeketwa aonekana tayari ameshapevuka, ameshakuwa mtu mzima, anafaa kuolewa. Na ndo kama pia ndo sifa ya aweze kuolewa sasa, kwamba huyu amekeketwa, huyu anafaa sasa kuolewa. Kwa hiyo ni pia tunajaribu sana sasa hivi kuwaleta watoto wa kiume karibu, kwa sababu tunaamini kwamba watoto ndio taifa linalokuja. Kwa hiyo tunaamini sasa tukiweza kujengea uwezo watoto wa kiume ambao hawajajengewa hiyo mila kwamba lazima ukeketaji ni sahihi, tutaweza sasa kubadilisha, pengine sio kizazi chetu hichi, lakini kizazi kinachokuja, ili na wao wafahamu kwamba ukamilifu wa mwanamke au utu wa mwanamke sio lazima akeketwe, kwamba anaweza akawa ni mwanamke mzuri kabisa na hajakeketwa na akamuoa.
Sio lazima kukeketwa. Safi kabisa. Na naona muda unakimbia sana sana. Nini wito wako sasa kwa jamii na kutazama?
Asante. Kama nilivyozungumza hapo awali, kwa kweli tunapenda sana tupate sapoti ya serikali. Serikali iweze kuichukua hii kama ajenda. Tupo kwenye mchakato wa katiba sasa hivi, na mwaka huu tunaweza kwenda tutaingia kwenye kupiga kura kama tunaitaka katiba pendekezwa au hatuitaki. Katiba pendekezwa katika Mambo ambayo naweza nikasema na mwenyewe ni jambo moja wapo ambalo ni zuri limejitokeza ni kwamba imemtafsiri mtoto ni nani, kwamba mtoto ni mtu yote chini ya umri wa miaka 18, na imeweka ibara kabisa ambayo inazungumzia haki za watoto na kwamba watoto wasifanyiwe vitendo ambavyo ni vya ukatili, na ukeketaji tumesema ni kitendo cha ukatili kwa mtoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kifungu hichi au ibara hii ni jambo zuri, ingawa bado kuna changamoto zake. Sasa kwamba ukiangalia tena ile katiba pendekezo yote haijaweka ulinzi kwenye zile hati ya haki za binadamu, kwamba hazina ulinzi. Bunge lolote linalokuja kama katiba itapita, wakiamua kufuta vile vifungu watavifuta. Kwa hiyo nadhani tujiangalize, tuko kwenye mchakato wa katiba, tunaingia kwenye uchaguzi mwaka huu. Mimi nadhani pia kama taifa tuwaulize na wale watu watakaokuja kutuomba kura, wewe kama kiongozi utasimamiaje masuala ya ulinzi wa haki za watoto na masuala mazima ya ukatili kwa watoto? Atueleze atafanyaje ili tupate ule utashi wa kisiasa, kwamba tuone kwamba ni ajenda ambayo viongozi wetu wataichukua, ili tunapokuja sasa na kwamba jamani, sheria imekataza, sera fulani inasema hivi, mikataba ya kimataifa inasema hivi, basi na viongozi wetu waweze kusimamia. Lakini tunapokosa ule utashi wa kisiasa, unakuta wanakuja tu wanatuomba kura, au nitajenga barabara, nitaweka maji, lakini hawatuambii masuala ya ulinzi wa haki za binadamu, inakuwa bado ni changamoto.
Nakushukuru sana, asante sana Naemi Silayo, mwanasheria na afisa wa dawati la jinsia na watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kumbuka mtazamaji, tulikuwa tunatazama siku ya kupinga ukeketaji duniani ambayo huadhimishwa kila Februari 6, na basi mwaka huu itafanyikia kule Singida. Hadi kufikia hapa kipindi cha Pambanua hakina la ziada. Kwa niaba ya wote walifanikisha kipindi hiki, mimi naitwa David Ramadhani, tunatakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na kwaheri.